Ndugu mdau wangu, ni mimi Exavery appler broker kama kawaida yetu. Wauzaji wa nyumba, viwanja na mashamba. Hii ni Chanika Homboza. Usafiri unafika, pikipiki zinafika, kila kitu kinafika. Ni sehemu ambayo ni uhakika, gari inafika. Viwanja vinauzwa tu bei simple, milioni 1, milioni 1. Ndugu mdau wangu, njoo uchukue viwanja vinne vitatu, kutokana na uwezo wako wewe. Ndugu mdau wangu, hivi ni viwanja vya bei ndogo, unaweza kulipa hata awamu tatu, unalipa awamu tatu, unalipa viwanja hivi. Unaweza kuanza na 400,000 au 300,000. Viwanja vinauzwa bei simple tu milioni 1 moja, unaweza kulipa hata awamu nne au tatu. Ni ofa, watu waishaanza kujenga kama unavyoona, sehemu ipo juu. Kama unavyoona wewe upo juu, Chanika unaiona kwa chini. Hiyo yote ni Chanika unaona kwa chini, viwanja vipo juu ndugu mdau wangu, usafiri unafika kwa uharaka na ni karibu. Njoo uwekeze, njoo ununue viwanja, njoo ununue viwanja vya bei ndogo, njoo uwekeze. Hii ni sehemu ya kuwekeza. Ukisikia mtu anawekeza au anakuja kuishi, ndio sehemu kama hizi sasa. Mji unakuwa, watu wanakuja huku sasa hivi kuishi. Baada ya miaka 2 miaka 3, hii inakuwa ni mjini. Kwa wale watu wangu wa mbali, jamani, sehemu ndio hizi za kuwekeza. Viwanja vya bei ndogo vinauzwa tu bei ndogo na bei simple tu. Kama unavyoona ni milioni 1 moja. Njoo tuzungumze, mazungumzo yapo. Ni yule yule Exavery appler broker, ofisi zipo Chanika mwisho stendi. Kama kawaida yetu, waga vitu vyetu ni vya uhakika, sio vya kubipu. Vitu vyetu vipo vinapatikana Chanika mwisho stendi, ofisi zipo, kila kitu kipo. Ofisi zetu zipo karibia na tunasema kwamba baa kubwa ambayo inaitwa Butiama. Ukifika tu Butiama tunakupokea, tunakuleta stendi. Kama unavyoona watu wameanza kujenga, watu wanaangalia viwanja. Leo tupo site, hii ni weekend, watu wanakuja. Njooni ndugu wadau wangu, biashara zinaendelea kama kawaida. Huu ni mradi mpya wa ofisini kwetu. Viwanja vipo Chanika mjini na vyenyewe vipo milioni 2 na 500,000, 600,000, 700,000, milioni 3 na kuendelea. Utokana na utokaji wako. Hivi vipo juu, hakuna maji milioni 1. Hapa hakuna maji. Zingatia no maji. Yani wewe ukijenga hakuna maji. Ni sehemu ambayo ipo juu. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amina.